Amen. Ni kwa ajili ya haya maono na kwa ajili yako. Na wewe mwenyewe ndio mwenye maono pia. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja una support na vile una support, basi lazima Mungu atende. Ukikuwa pale nje, ombea kanisa. Kitu cha kwanza ombea ni maono. Maana hii maono ikifaulu, nasema kwamba hata sisi pia tumefaulu. Lakini maono iwapo haitafaulu, jua mimi na wewe hatutafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaenda kufanya nini? Kujidhihirisha. Sasa utaona mkono wa Bwana kila wakati. Ombea hii maono. Ombea tu maono. Na unaambia Mungu, saidia mtumishi wako hata asipotoke wala asipinde. Akipinda tu maono imekufa. Then utatoka hapo uende uanze kuhangaika kwa makanisa. Hiyo pepo ishindwe kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaenda kuona mkono wa Bwana, tunaenda kuona neema ya Bwana na tunaenda kuona uwezo wa Bwana chenye Mungu anaenda kufanya kuanzia siku ya leo, na utaona makuu. Bwana Yesu asifiwe. Si umekaa sana kwa muda mrefu unasema sijawahi ona kitu, sijawahi ona Mungu akinitendea, sijawahi ona Mungu akifanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo unaenda kuiona by mighty power. You are not ready to receive your blessing. Amen. Unajua hiyo kimya yako inamaanisha you are not ready. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema amen, unapokea, you receive chenye unataka Mungu atende ndani mwako. Sawa sawa. Na ndio maana napenda kuhubiri na mtu. Napenda kuhubiri na mtu ama napenda kufundisha na mtu. Anaposema amen, basi tunakubaliana wote ya kwamba kama ni shetani kushindwa anashindwa, kama ni shida kuisha inaisha, na kama wewe kufunguliwa unafunguliwa. Alafu Mungu anakutenda wema. Bwana Yesu asifiwe. Na pengine kuna mwenye anataka pia tukimaliza ibada tumuombee pia. Tutakuombea. Maana hiyo ndio kazi yenye Mungu amepeana. Tutakuombea kwa muda mchache tu ili tuweze kufunga, kutamatisha ibada na tuweze kufanya nini? Kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sinatumai nyinyi wote tuko tunaenda Kamukunji. Yeah? Wengine wakanyamaza, wengine shida wameweka kwa mashavu. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke shida kwa mashavu. Shida zote leta kwa madhabahu. Pale ndio kuna upatanisho. Na vile unaleta kwa madhabahu na Mungu naye anakupatanisha na chenye unataka. Bwana Yesu asifiwe. Maanake unaposoma I think Isaiah, the book of Isaiah. Nimesahau tu chapter kidogo, but Biblia inasema kwamba mtumikie Mungu ama njooni kwa Mungu kwa msaada na umwabudu kila wakati. Sijui kama unaabudu Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika kuanzia leo hii mlango itakuwa inakuwa wazi, watu wakuja waombe. Kwa sababu ya hii kitu ndio mimi sitaki kufa. Unaona hiyo jina? Sitaki kufa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunataka leo Mungu aweze kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vile mchungaji anaendelea hivyo, nataka uinuke kwa miguu zako. Inuka tu kwa miguu zako. Pahali penye uko. Bwana Yesu asifiwe. Pahali tu penye uko. Nataka tu uchukue tu muda tu mchache. Tunataka sote tutubu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tutubu kabisa. Na pia tunatubu, ukimaliza tu kutubu, ambia tu Mungu chenye leo kinatendeka katika madhabahu. Mungu wa majeshi, kibadilishe maisha yangu. Kibadilishe ndoa yangu. Ibadilishe kazi yangu. Ibadilishe mke wangu ama mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuone miujiza yako katika madhabahu yako. Hii kanisa haitakuwa ukiwa, haitabaki vile ilivyo. Kuanzia tu siku ya leo Mungu, hii ibada ikiisha, tuanze kuona viti imejaa, tuanze kuona hii kanisa yote imejaa. Baba, utupanue kupitia kwa hii neema ambayo inashuka mahali hapa kuanzia masaa haya. Bwana Yesu asifiwe. So enda tu mbele za Bwana na utubu. Mpendwa, nataka umaanishe. Utakapomaanisha basi naye Mungu pia atakufungua. Amen. Na utaona mkono wa Bwana. Enda tu mbele za Bwana. Anza kunena Bwana Mungu wako, tubu, maanake unapotubu Mungu anakufungua.